Kuna kazi ni nyinyi ambao mnatakiwa mfanye. Mfujo. Technical manager azibe katibu mkuu, azibe naibu waziri.
Hapana mheshimiwa, ni kazi yetu mheshimiwa.
Sasa kwa nini hamfanyi?
Nimejifunza uwajibikaji mheshimiwa.
Umejifunza nini?
Nimejifunza tunahitajika kuwajibika.
Nani anatakiwa kuwajibika?
Ni sisi mheshimiwa.
Hebu vaa sasa viatu vyangu, ungekuwa waziri ungechukua hatua gani? Mimi ndo technical manager. Mpe maiki, toa maamuzi kwa waziri. Mimi technical manager, wewe waziri Aweso. Kwa hiyo hayo yote ambayo umeyazungumza sasa, hebu chukua hatua sasa. Hebu toa maelekezo. Unatoa maelekezo gani?
Mheshimiwa, nitatoa maelekezo juu ya watu kuwajibika kwenye kazi zao.
Sijafanya hivyo kama kiongozi. Uliza swali, sijafanya hivyo mara moja.
Nimefanya mheshimiwa, mara nyingi.
Sasa naomba uvae viatu sasa, ndio waziri, naomba utoe taarifa hapa, tupo. Na kudili na maslahi ya watumishi, mnadili na mambo ya ajabu ajabu, huduma hakuna. Haiwezekani, hakuna mtu atakayevumilia hivyo. Hakuna atakayevumilia hivyo. Kaa. Pige mafia, naomba tu taarifa, mnataka nifanye maamuzi tu hapa. Maliza. Ngapi yanahitajika?
Bado hajaleta.
Kwa nini hajaleta? Sasa nyinyi mko wapi? Mnasubiri wapi wakati mwambia mwingie huko?
Tupo ofisini kwake.
Naomba muyasome hayo mahitaji. Naomba msome. Mnipe sasa hivi.
Sawa.
Gibson. Si nilikupa taarifa siku.
Ndio yamejaa.
Naomba taarifa iko wapi? Nikabidhi sasa.
Lita 53,000. Lakini kwa mji wa Mwanza hapa tuna zaidi ya matenki 13 kwa maana ya matenki ya lita. Lakini tuna yale ambayo ni makubwa pamoja na yale madogo madogo.
Nimekuuliza una matenki mangapi yanayotoa huduma?
Matenki 13.
Hapana. Nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya katika kipindi chote. Tumpigie makofi mengi sana. Fanya kazi kwa uaminifu, umefanya kazi kwa uadilifu, sina changamoto yako wewe binafsi. Umejituma kadri ya uwezo wako kuhakikisha wana Mwanza katika jiji la Mwanza wanapata huduma ya maji safi na salama. Bakisha muda gani? Bakisha mwezi mmoja. Sisi tuna kazi nyingi ambazo naomba nitakusaidia, uweze kutusaidia, lakini hapa nataka nianze upya katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA. Lakini kwa kweli nimeridhika kwa kazi, umejituma kadri ya uwezo wako, lakini huku chini kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Pigeni makofi mengi. Na kazi zingine si za mkurugenzi. Yeye katika nafasi yake amefanya anayotakiwa kuyafanya. Unakwenda kabisa unakuta mvujo unamwaga mimaji, watu wanaweka mawe, wakati unaweza ukaziba tu, maji yanamwagika, hata hajaenda kwa wananchi, ni maji ya kutosha yanamwagika. Kazi anafanya mkurugenzi, lakini watu wanatambua kabisa wamebakisha sijui wiki mbili, kila mmoja sasa hivi anataka kuchukua cheo, badala kudili na kutoa huduma kwa watu, watu wanagombania mambo ya vyeo. Lakini ukiangalia hoja ya msingi hamna, watu wanadili na mambo binafsi. Hatuwezi kwenda hivyo.
Nataka sasa kazi mimi niifanye waziri na nije na katibu mkuu tuifanye. Basi tumekubali tutaifanya kwa niaba yenu. La kwanza, technical manager pamoja na timu yako nimeivunja rasmi. Taanza upya. La pili, wala mna haja kupiga makofi. Si wizara tupo tunafanya kazi. Technical tunavunja, tutaweka watu hapa na watafanya. La pili, management ndio yenye jukumu la kusimamia taasisi mambo yaweze kwenda. Na sisi kama viongozi tumekuja, tumezungumza nayo si mara moja si mara mbili katika kuhakikisha inashughulikia changamoto za watu, watu waweze kupata huduma. Tumeuliza hapa management, moja ya jukumu kubwa kuisaidia taasisi na kutusaidia sisi viongozi mambo yaweze kwenda. Nasema hawaridhiki na kazi ambayo inafanyika hapa. Sasa kama wao ndio wenye jukumu la kusimamia mambo yaweze kwenda, wanasema hawaridhiki. Sasa nani anaweza kufanya? Taweka watu ambao wataweza kufanya. Kwa hiyo katibu mkuu, naomba uizungumze na bodi management, tutaisimamisha yote, uongozi mzima wa MWAUWASA. Ndio mnapotaka, ndio tunapokwenda hivi. Management nzima, uongozi mzima unaoitwa MWAUWASA tutausimamisha, na kuanzia sasa mamlaka yenu itakuwa chini ya uangalizi wa wizara yetu ya maji. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Sio hao tu, wamepita wakurugenzi wengi ambao wameleta heshima. Injinia Msenyele leo ndo mkurugenzi wa miradi pale wizarani. Huyu hapo ninaozungumza nani? Sita, huyu sita alikuwa technical manager, amekaimu mkurugenzi au sio? Leo yupo hapa ndio katika wizara, tukisema brain za wizara ndio wao wametokea hapa MWAUWASA. Pigeni makofi mengi sana. Kuna kipindi kulikuwa kuna hali fulani ya mambo hayako sawa, tukasema hapa nani atatusaidia kwa kipindi hichi? Tukasema aje Neli. Mimi nataka niseme kwa dhati ya moyo, nikiwa kama kiongozi mwenye dhamana ya wizara hii ya maji na heshima, na ni moja ya mtu ambaye amefanya kazi kubwa nzuri, na farijika kwa kazi ambayo umefanya Neli. Hongera sana sana sana, umetimiza wajibu wako, umefanya kazi kubwa, umejituma. Na nataka niwaambie ndugu zangu, kuna kipindi fulani kulikuwa hali haiko vizuri, nikaja hapa au uongo, nimezungumza na management nisaidie, tumezungumza mara ngapi? Naomba mniambie, nawauliza management, nimekaa na nimewaomba, wala sijaja na maelekezo, jamani, hebu fanyeni hivi na hivi na hivi. Naomba mniambie management, tumekaa vikao vingapi? Simameni mniambie tumekaa vikao vingapi management? Milioni 5, si ndio? Tumefika na tumepanda. Umekuta pale kuna mawe yamewekwa na ndio maji yanaanza kuingia. Unaridhika
Siridhiki mheshimiwa.
Hauridhiki? Wewe ndio mtendaji mkuu wa swala zima la operation wa miradi na swala zima la huduma ya maji katika jiji la Mwanza. Unaridhika na operation na utekelezaji na huduma ambayo inatolewa? Nataka uniambie kwa dhati ya moyo wako, unaridhika na kazi ambayo inafanyika ya huduma katika jiji la Mwanza?
Mheshimiwa, siridhiki.
Hauridhiki. Sawa, basi weka. Meneja, mpe huyu technical tena.
Naam mheshimiwa.
Unaridhika na huduma inayotolewa?
Siridhiki mheshimiwa.
Aya, mpe mama hapo.
Mheshimiwa, naitwa Nyangile Petro, ni mkurugenzi wa fedha na uhasibu.
Unaridhika na huduma?
Hapana mheshimiwa.
Mpe mamangu hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa majina yangu naitwa Hussein Maamsha, mkaguzi wa ndani.
Unaridhika na huduma inayotolewa?
Hapana Mheshimiwa.
Haya, twende kwa vile.
Asante Mheshimiwa, naitwa Vivian Teo, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma.
Unaridhika na huduma inayotolewa?
Hapana Mheshimiwa.
Haya, twende hapo.
Mimi naitwa Emmanuel Janga, mkurugenzi ununuzi na ugavi. Siridhiki mheshimiwa, na huduma inatolewa.
Mpe huyo.
Kwa majina naitwa Raini Kingu, ni meneja ankara na udhibiti wa madeni. Siridhiki Mheshimiwa.
Haya, mpe na dadangu hapo.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Sia Stason Mrema, ni meneja wa huduma kwa wateja. Siridhishwi na huduma, Mheshimiwa.
Haya.
Asante. Mheshimiwa Waziri, naitwa Agnes Kalifumu, ni kaimu meneja kanda ya Nyegezi. Siridhiki na huduma iliyopo, Mheshimiwa.
Haya, twende hapo.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Joseph Mwita, ni kaimu meneja wa kanda ya Nyakato na Kisesa, siridhishwi na huduma inayotolewa.
Naam hapo.
Siridhiki.
Haya.
Asante Mheshimiwa Waziri, naitwa Wilbert Bujiku, ni kaimu meneja usafi wa mazingira. Siridhiki na huduma.
Mheshimiwa, naitwa Salustia Kuseko, ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja. Siridhiki na huduma.
Haya hapo.
Naitwa Violet Kalamata, ni meneja rasilimali watu, siridhishwi na huduma inayotolewa.
Haya.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Rose Bulugu, ni kaimu meneja wa kanda ya Makongoro na Igombe. Siridhishwi na huduma inayotolewa.
Sasa kama nyinyi naomba niwaulize, nilitakiwa niwe wapi? Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha nini? Mimi natakiwa niwe wapi? Leo kwa nini nipo hapa? Unapoamua kuchonga mwiko, maanake unaepuka usiungue, si ndio? Nyinyi si ndio msaada wangu mimi? Sasa mnasaidia? Haya. Naomba unisaidie mtu wa maunganisho. Tuna maunganisho, mahitaji ya maunganisho ni mangapi?
Mheshimiwa, mahitaji ya maunganisho ni makubwa, lakini kwa sasa
Nasema mahitaji ya maunganisho ni mangapi?
tunahitaji kama maunganisho 3,000.
Sasa wewe Mafie, naomba Mafie simama. Mwajuma simama. Na nani na Sita simama. Nenda ofisini kwako, naomba unipe maunganisho, nichapie uniletee hapa yanayohitajika sasa hivi. Ingia kwenye system, naomba maunganisho hapa sasa hivi.
Kweli kuna baadhi ya maunganisho.
Nimekuuliza swali, ni kweli?
Mheshimiwa, naomba.
Weka na boda anasaini, akimaliza anaondoka kwenda kuuza duka Buswelu Center kila siku, ni kweli? Nani anamsimamia? Nini? Sasa si ndio nyinyi, si ndio mnaona nini? Ndio na maana nauliza.
Sijajua bwana kama huwa anasaini kwa sababu huwa anasema anaenda site.
Anaendaje site? Mimi mpaka na taarifa hizi. Eh? Yaani mtu anajipa nguvu katika biashara zake binafsi kuliko kuwahudumia watu. Kabla sijazungumza, unajua matatizo yako? Wewe si surveyor?
Ndio.
Unayajua matatizo yako?
Hapana mheshimiwa, ila changamoto.
Eh?
Hapana mheshimiwa, ila changamoto zinajitokeza site.
Nakuuliza, unazijua changamoto zako? Kabla sijakuzisomea, unazijua changamoto zako? Nipe changamoto zako mbili. Yusufu, naomba changamoto zako mbili.
Ndio. Kufika site kwa wakati.
Naomba changamoto zako mbili.
Kwa kutoa huduma kwa wakati ya maunganisho kwa wateja.
Kwa nini unafanya hivyo?
Sababu ya kuna wateja ambao wamesainiwa mita lakini hawakuwa na vifaa kama nilivyoelekeza mheshimiwa.
Huyu anaitwa Engineer Joseph Mwita, surveyor wa Buzurugwa, yuko wapi?
Joseph Mwita,
Ndio mheshimiwa.
wazijua changamoto zako?
Hapana.
Sijui. Basi takusaidia. Tumepewa jukumu la kufanya kazi, tunatakiwa tufanye kazi. Unafikiri ni nani ambaye anaona yeye hawezi kufanya kazi MWAUWASA? Asimame mtu ambaye anaona hataki kufanya kazi MWAUWASA, anaona anaweza kwenda kufanya kazi katika eneo lingine ili tumpe kibali akafanya eneo lingine. Ni nani? Tumsaidie. Mtendaji wenzangu, nauliza, kazi mnaiweza hamuiwezi? Nauliza swali, kazi mnaiweza hamuiwezi? Sasa kama kazi mnaiweza na viongozi tunakuja tunawaeleza, kazi imefanyika, uwekezaji umefanywa, pesa zimetolewa na miradi inaendelea. Leo mafundi mmekuwa wasumbufu. Hebu simameni mafundi wote. Kwa nini mnasumbua watu? Nani kiongozi wenu hapo mafundi? Mmoja wenu. Nyinyi mafundi, kiongozi wenu ni nani hapo? Nyinyi hamna kiongozi?